Sasa sikiliza, subiri basi. Unajua wewe mdogo wangu unaweza ukakosa bahati. Unaweza ukakosa bahati hivi mchana kweupe. Yaani ukiona mtu amekutunuku basi nawe tulia. Mimi nimewapenda, tatizo liko wapi? Mimi unanijua? Mnanijua napokaa? Ghafla hapa nimedondoka, mnajua pa kunipeleka wapi? Huu ndio mwanzo wa kujuana mimi na nyinyi. Nimekutana na warembo, lazima nijuane nao. Tatizo liko wapi? Jamani, mimi naitwa Pili Maboga OG original. Sura unyewe, sauti ya zege au nyinya.
Usifanye mimi sina akili, sawa? Alafu kwa ulikolala wewe mimi nimeamkia huko huko. Hivi mimi sikujua wewe?
Du e bwana e.
Hivi Masozi una akili wewe? Kwa mwanaume gani ndio kumwekea wivu? Hivi unajua uko peke yako?
Siambiwi na mtu yoyote, mwenyewe nimekuona. Na wala nguo unaniona hizi. Sikuzibadilisha, sikuenda popote. Niko hapa.
Kwa hiyo mikacha yako niko kieleni chako kama Masai ndo unajiona wewe mwamba. Wewe kidume. Utakuja kufa haki za watu wengine.
Hebu Mabuga, naomba unieleweshe vizuri nikuelewe. Ananizunguka ananizunguruka kivipi?
Za saizi.
Yes. Tumelikomesha leo.
Anajuta pale alipo.
Yaani tumelikomesha kabisa. Unajua kwa tumemwacha na alama polisi.
Atajua mwenyewe.
Jamani, mbona nawasalimia hamunitikii?
Siawezi. Hebu mjibu.
Kwa hiyo nataka kusema Masozi imekuuma sana eh? Hujui kama mkuu kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Sasa ulitufanyia wewe juzi, sasa tukufanyia hivyo hivyo, na usiokipenda wewe na mwenzio usimfanyie. Ulitufanyia hivi ukajifanya kama umesoma sana. Nikashangaa Masozi ameanza lini kusoma mpaka kupiga salamu kama ile. Kumbe imekuuma eh? Na sisi tuliumia kama wewe, tukajikaza tu.
Ndio. Hatujakipenda ulichokifanya. Yaani wewe unatuona unatusalimia tena mbele ya rafiki yangu. Na kama ni ugomvi wangu mimi na wewe, tulishaongea tulishamaliza. Wewe ulikuja hapa tukukaniambia dada naomba nisamee, mimi imeenda imerudi na mimi nikakusamee, au sio wewe? Na masharti nikakupa kwamba Jafari akiwa kwangu sitaki usumbufu wa simu. Na mimi akiwa kwako sitapiga simu. Sijakwambia hivyo? Sasa iweje wewe leo tunakutana naye barabarani unatutilia leo hii hatujapenda. Yaani tena unanikia nani mbele ya rafiki yangu ili rafiki yangu ajue kuna kitu gani mimi na baadaye kinaendelea.
Damwaija, siku ile nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Sijui kama unanielewa. Na usichokijua ni sana usiku wa giza. Yaani nilikuwa naiona dunia yote inazunguka. Sina ninachokifahamu wala kukiona na kuelewa. Niliwaona, lakini Kwa stress nilizokuwa nazo sikujua hata nini ninachokifanya mbele yenu. Maana nilipotoka nilikuta Jafari akiwa na binti tena mdogo. Nilishindwa kuizuia mihemko yangu, na ndio maana mkanikuta vile. Sikuweza kutulia.
Amekufurahisha inaelekea.
Ndio hivyo, sikuweza kuizuia mihemko yangu.
Hivi Masozi una akili wewe? Kwa mwanaume gani wa kumwekea wivu? Alokwambia uko peke yako nani? Au unajisahau? Uko wewe, Pili Maboga, uko Maija. Leo hii kumkuta kinywele kimoja na mtu mwingine ukachanganikiwe. Huyo kinywele kimoja umjui kuanzia lini, tabia zake uzijue Mama Sozi. Eh? Mbona kujizima data wewe? Kwa hiyo mwenyewe hapa umepata mwenyewe unajua uko peke yako. Alokwambia wewe uko peke yako nani?
Siwezi amlinda kitovu.
Karogo huyu. Kidogo asikinde makemzaji kamlindie wewe, unamjua alipotokea uko kwa wapi? Pole ndugu yangu. Mahaba yatakuua. Tena pole.
Ni sawa. Kila mnachokizungumza leo mimi kwangu sioni kama ni kibaya, bali kuna kitu ambacho nakifanya najihisi kama najifunza kitu. Leo hii na mimi ipo siku nitakuwa kama nyinyi. Nitazoea kila hali nitakayoiona katika macho yangu. Pia hata Jafari nitamzoea kama kina Damu Aija pamoja na Pili.
Sisi tumekusamehe maana tulikuwa shoga yetu hatujui tatizo ni nini. Tunaona unatusalimia tena kizungu una heni. Hela wewe.
Sitaki tena hizo habari zake, anakana ile mapenzi. Jafari, Jafari, Jafari uko peke yako. Unaambiwa kinywele kimoja. Ushakuona kuna mtu mwingine ana nywele kimoja zaidi kwake yeye? Utakufa bure mdogo wangu. Mapenzi utaachia wenyewe.
Mdogo wangu, utakaa hivi mpaka lini? Unazurura zurura tu mitaa.
Kwani wewe una tatizo gani?
Wewe unajifanya chizi. Yaani uchizi wako mimi naiswa kulogo, alafu mimi taila nimezaliwa nao. Naomba simu yangu. Yaani nimebinuka mpaka kiuno kinataka kuvunjika na kwa simu naletea shobo. Yaani mimi mtaa mzima wajua kama Shai ndio chizi. Naomba simu yangu.
Ina maana mpaka leo bado hujasahau. Eh? Bado nakupigia simu yako. Ukiniona mimi tu mimi ile simu, ndio. Hivyo una akili timamu wewe?
Usilete ngoja yangu kwa sina timamu usingekukumbuka. Naomba simu yangu. Alafu mimi nimepagawa unajua.
Shika adabu yako mtoto. Angalia watu wa kuparamia, sio mimi. Umenielewa eh? Nitakuharibu sura. Nini?
Nini mai? Wewe.
Ya dada. Dada, samahani mtoto.
Wewe Shani wewe.
Nini lakini? Dada, samahani. Naomba tuongee tuyamalize.
We,
Achana naye. Hebu mtuongee tuyamalize. Kwani dada ni nini?
Dada, huyu binti tuliwahi kukutana sehemu, lakini ye hakuniona. Niliwahi kumuona mimi tu na kaka mmoja alisimama naye, lakini sikutaka kufanya chochote, niliwacha kama walivyo. Niliondoka safari zangu. Kuna siku nilikuwa kwenye pitapita zangu, nikamkuta anajipiga picha. Bila kusita, mimi nikamsogelea, nikamjulia hali cha kwanza, nikawa namdadisi, nikamuuliza, dada, hiyo simu umenunua shilingi ngapi? Haikuwa rahisi na wala majibu yake hayakuridhisha, lakini nilivumilia kama mtu mzima, kwa sababu natafuta kitu lazima niwe mpole. Nikamuuliza tena, hii simu ni shilingi ngapi? Alinijibu, huyo bwana aliyempa hiyo simu mimi ni mume wangu. Mimi cha kufanya nilichukua ile simu nikaondoka nayo, na ndio maana leo alivyoniona tu hapa akajifanya kuwa chizi, kwa sababu hakuona umekaa hapa, sijui wewe ni nani yake.
Yaani hivi Shani, unataka mimi nikwambie nini wewe ili Dada, naomba unisamee mimi. Na kuahidi hayatojirudia tena ya mambo.
Sawa dada, ila huyu binti hana hekima na adabu. Kwa hiyo dada yangu, mfundishe awe kama wewe.
Niambie mama la mama.
Na maneno kwako, habari zako tu zinanifurahisha. Lakini Jafari, tukiachana na hayo, bahari hii inatoka kuzama, unaweza ukaniokoa kweli wewe Jafari?
Siwezi. Kwa nini usiokolewe? Hapo kuna baharia. Hapo sema baharia kazi yetu kuokoa. Lazima nikuokoe. Hofu yako nini?
Unajua Maija kwamba anakupenda sana, japokuwa Pili yupo, Masozi yupo, lakini Maija yeye ndio ugonjwa wake. Hata kama anapita kuchenga, au simtaki simtaki, anavunga tu, lakini Maija anakupenda. Mimi naogopa kesho na kesho kutwa Maija akaja kuzipata hizi habari au Pili nikaashwa moto au ukashindwa kuzima.
Alafu siwezi sikiliza. Usiwe miayusho, unajua sometimes. Wewe unachogopa wewe nini? Eh? Wewe kama kweli umemind, unafagilia baharia, safi tu unajiachia. Mbona mimi najiachia? Acha mapepe bwana. Hafu wewe bwana niangusha.
Lakini mapenzi hayana siri Jafari. Mapenzi kama ujauzito. Utajificha tu miezi mitatu ya mwanzo, kunapokwenda pembe la ng'ombe alifichiki. Watu wakitua tutajificha, tutaenda hapo gesi za hapo kesho na kesho kutwa mapenzi yakisha kwa bulbul, lazima watu watakuja kujua tu. Mimi nitakuwa mgeni wa nani Jafari? Maana mimi mapenzi haya nimeingilia kati. Lazima nizame na nirudi nyuma. Kwa hiyo wewe ndio utakayobeba uzito kwangu huu. Na ukiniangusha
Alafu siwezi, achana na hizo habari, sawa? Wewe Maija kani nani wako? Au Maija mama wako mzazi? Wewe tufanye yetu tu, yeye akijua asijue, tuwe wote.
Jafari. Kweli mimi nakupenda toka siku nyingi tu, hata nikisikia habari zako ni mwenyewe hadi nikashawishika nizame. Nijue kitu gani tufanya watu wanagombania kwa sababu hiyo nywele, hayo makacha. Yaani nimezama mazima, lakini japokuwa nimezama naogopa kudugwa.
Unachokitaka umekipata. Fresh tu. Acha kuwaza, kuwaza, unafikiria, unafikiria, achana na hizo habari.
Tatizo jimbo linawagombea hilo. Lazima nisijiachie sana, lazima nichungulie afu nitoke. Si unajua tena.
Hamna kutoka, hiyo unaingia mazima tu. Utakuwa ujiachie. Au sio bwana? Yaani one time yani labda nakuja na zana wewe, pata picha ilo toto, utakuwa lile ni Rwanda sijui Burundi.
Yaani wewe kweli baharia. Kuzaa tena. Wale watu wote niwapige chini, mimi ndio juu.
Ndio. Utakuwa hata una
Una ujasiri gani Jafari wewe?
wewe utakuwa hata na ujauzito, wewe utakuwa nibebee mimba.
Yaani wewe supo una tabia mbaya wewe.
Kwa nini?
Alafu tena Mungu. Sasa kwani hujaniambia kama umeoa?
Nimeoa? Wewe Shani vipi? Mimi nimemwoa nani?
Kwa nini unanipokonya simu?
Shani mimi sijaoa. Sijui unanielewa. Na wala sina mpango wa kuoa. Labda nikuoe.
Mkeo Masozi ndio alonipokonya simu na kusema ya kwake na kwamba umemwibia.
Masozi ndio nimemuibia mimi simu. Sikiza Shani. Mimi sijamuibia simu Masozi. Na Masozi sio mke wangu. Masozi mimi alikuwa mtu wangu kipindi hicho, huko mbali huko. Lakini sio mke wangu mimi Masozi.
Kwa hiyo mimi chizi au yeye ni chizi alikuja kunipokonya mimi simu?
Shani, tuelewane basi mpenzi wangu. Kwa hiyo tatizo simu au tatizo nini?
Ndiyo simu.
Tatizo simu basi nitakutafutia simu. Nitakutafutia simu zaidi ya ile. Mimi nitakutafutia, nitakuletea. Alafu wapigie watu wengine. Kuna lingine?
Wow! Jamani warembo, mmependeza wadogo zangu, mmenoga.
Yaani mnafaa kukaa mjini. Dada, umependeza. Unajua kamodo fulani hivi amazing. Unajua kaele ni kako uko simple, umenyoa vizuri, una mbwembwe kuweka miwigi imening'inia kama hivi kama minyasi. Mdogo wangu umependeza na iko kitatu chako nimekupenda. Jamani nimependeza sana.
Asante.
Umependwa na wewe pendeka. Nini sasa tunashukuru, nataka kuondoka nini una haraka? Acha haraka bwana. Asubuhi uweza umepata bingo je? Ah, unakataa bahati mdogo wangu, mimi nimewapenda. Tena nimewapenda sana. Yaani ninavyosema nimewapenda kutoka moyoni. Shoga yangu unaitwa nani?
Tanita.
Nani? Toa sauti. Toa sauti mdogo wangu, eh? Usinidharau. Unajua umekutana na mtu huni juu.
Somba, mimi naitwa Helen, wewe unaitwa Tanita. Tunashukuru dada.
Sasa sikiliza, subiri basi. Unajua wewe mdogo wangu unaweza ukakosa bahati. Unaweza ukakosa bahati hivi mchana kweupe. Yaani ukiona mtu amekutunuku basi nawe tulia. Mimi nimewapenda, tatizo liko wapi? Mimi unanijua? Mnanijua napokaa? Ghafla hapa nimedondoka, mnajua pa kunipeleka wapi? Huu ndio mwanzo wa kujuana mimi na nyinyi. Nimekutana na warembo lazima nijuane nao. Tatizo liko wapi? Jamani mimi naitwa Pili Maboga OG original. Sura unyewe, sauti ya zege au nyinya. Umeona? Mimi nimewapenda jamani, sisi binadamu. Kuna vitu vingi vinatokea hapa duniani, tunaweza tukasaidiana kwa mambo tofauti tofauti. Yaani kuna vitu vingi tu vipo. Misiba, sherehe, sana sana sherehe. Hiyo misiba majaliwa kutokea tu mtu kadondoka mgomba, tunaenda kumzika. Tuende zetu klabu, tukale bata, unajua Si unajua sisi nyie wasichana unajua mkifika sehemu pale mmetimba shoga yangu hapa Tanita akiingia mbona kila mtu anadondoka. Shoga yangu hapo ukipiga vitu vyako nani anakuingia? Jamani mimi nimewapenda. Nimewapenda kama nilivyojielezea. Kama vipi? Haina budi twendeni kwangu mkapaone. Kupa jua tu.
Sio mbaya dadangu, si moja kwanza tuende hivi afu baadaye.
Wapi? Utakosa bahati mdogo wangu, hilo bingo limekudondokea. Twendeni kwangu mara moja jamani.
Shukrani mama. Basi ngoja kwanza tuende hivi afu baadaye
Ah, wapi? Tuondokeni kwangu kwanza. Twendeni kwangu bwana jamani. Roho. Mnataka kuniangusha.
Sema dada, nimekupenda bure kiamu.
Asante mdogo wangu, na mimi nimekupenda sana tu. Tanita. Karibuni wadogo zangu. Hapa ndio kwangu napoishi mimi Pili. Karibuni sana.
Pazuri da Pili.
Pazuri. Asante. Niko na wapangaji wangu. Wapangaji wapo. Si unajua sasa hivi saizi kila mtu na mambo yake. Watu wameenda makazini, wengine wameenda masokoni. Sasa kilichobaki hapa ni muite shemeji yenu mumsalimie. Si unajua duniani wawili wawili. Mtu na mtue na mimi na mtu wangu. Jafari. Jafari tupa.
Wewe ulienda wapi muda wote nakutafuta?
Nilienda kupeleka hela ya mchezo kwa Mmasala, si nilikwambia?
Sasa hizi
Salama shemeji.
Jamani, huyo ndo shemeji yenu, ndo kipenzi changu, Lazizi. Anayenikosha, anayenitakatisha, ameniweza ndo huyo Lazizi. Huyo mtoto wa Tanga, mtoto wa Kimanga. Huyo ndo ananiweka mjini, anayenifanya nionekane mwanamke. Mpo? Ndo shemeji yenu jamani.
Unajua kuchagua. Shemeji, mimi naitwa Helen, hapa naitwa
Helen, hata sijakutambulisha.
Mimi hapa ndo natakiwa niongee. Mpenzi wangu, yule anaitwa Helen, huyu anaitwa Tanita. Wadogo zangu au marafiki zangu.
Sawa, huyu kama namuonaga kwenye TV huyu.
Utakuwa umemfananisha. Shoga yangu, mbona mkazia sana macho mpenzi wangu? Kaa.
Ah, mimi nipo ndani.
Haya, poa. Hatari, namiliki bonge la bwana mipili maboga. Ni watu wanamtolea macho kodo kodo. Mpo? Yaani nampenda, ananipenda tena ananipenda sana. Yaani katika dunia hii hajaona mwanamke mwingine yoyote. Mimi ndo namkosha. Na pia nimemuweza. Na ndo maana niko naye. Kuna mtu mwingine atamuweza? Handsome boy wangu, kwa raha zangu niko mwenyewe na manga wangu mtoto wa Tanga. Kinyweleo wangu kama usinga vile. Ha, natamba. Natamba mjini na mimi nina bwana. Na mume. Ha, kuna watu hawana. Wanaenda kwa waganga. Wanalala makaburini.
Acha najisifu mdogo wake Pili Maboga.
Nenepa mdogo.
Ah, jamani.
Watu na maisha yao na wapenzi wetu.
Tuondoke shoga yangu, watu na udugu wetu.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Huyo Pili Maboga kivuruge heka mitaani. Kuna Maija na Masozi heka heka mitaani. Huyo mchaluko dada Somoe heka heka mitaani.